Kiwanda cha burudani kina mwamvuli mkubwa. Kuna mziki, kuna sinema kwa maana movie, kuna sports. Kwa hiyo mimi kwenye sports inagawanyika kwa michezo mingi. Basketball, netball, volleyball, riadha, swimming mingi, football kwa maana ya soka. Kwa mimi nimejiposition kwenye soka, ndio maana picha yangu iko pale. Lakini kukujibu swali lako kwa kifupi, hiyo ni segment ndogo sana kwenye kiwanda cha burudani. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya kiwanda cha burudani, ndio maana niko hapa.
Hili limekuwa ni tamasha labda la kipekee sana ukiondoa matamasha ya Sabasaba ambalo linaenda zaidi ya siku moja. Hii idea ya kuja na kitu kama hiki ilikuwaje?
No, unajua kwanza Dar es Salaam imekuwa kubwa. Previously tuliamini kwamba Dar es Salaam ilikuwa na wilaya tatu. Kwa maana Kinondoni, Ilala na Temeke. Kwa hiyo hata tulipokuwa tukifikiria ku design events tulikuwa tunawaza namna ya kutoa huduma kwenye wilaya tatu. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Dar es Salaam imepanuka. Kuna wilaya zaidi ya tatu. Wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kigamboni, wilaya tano hizo. Lakini ukiangalia Tabata ni sehemu ya wilaya ya Ilala. Ila zamani Ilala ilikuwa una base Bungoni, si ndio? Ila sasa hivi Tabata ukienda Kinyerezi, ukienda Gongo la Mboto, Ukonga, hivyo kuna population kubwa imeongezeka. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kubadilisha mitazamo ya kuamini kwamba ili ufanye tukio la muziki lazima ufanye leaders. Sasa hivi lazima tutoe huduma kwa watu wote, na sisi kama Clouds mara nyingi tunasema tutatoa huduma kwa watu. Kwa hiyo Tabata ni eneo ambalo lina population kubwa na kuna watu wengi sana ambao wanahitaji huduma. Kwa hiyo tukasema tuwafate, tuwatengenezee jambo ambalo litawafurahisha pasipo kuwakera, kuliko tungeendelea kustick kwenye mitazamo ya zamani kwamba lazima tufanye leaders, tufanye venye vya posta ili watu wasafiri waje kule. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kuwafuata huku, tuwape burudani ili waweze kuenjoy, na nafikiri kila mtu atakuwa amefurahi ambaye amekuja hapa leo.
Bana, asante.
Nashukuru.
Hamna noma.
Mzee wa Mikito Nunu.